Hop sio wasanii ambao huwa wanatengeneza sana matukio kwa ajili ya muziki wao kufika sehemu fulani, na wengi wanatengeneza ni wasanii ambao tumezoea wa kuimba na vitu kaa hizo.
Naam.
Hujawaza maybe siku moja kutengeneza stunt ambayo inaweza kupeleka mziki wako mahali?
Ndo kitu kama hicho nilichokiongea kwamba najipanga kama nilivyotengeneza tukio langu la kuja Kizombe.
Yeah.
So sitaki nikurupuke, nisi nikatengeneza tukio likaharibu career yangu. Watu wakanijua, lakini kuna engo fulani wakaniweka. Lazima uwe makini unapokuja na tukio, najua hili litakupeleka mjini na heshima yako itabaki pale pale.
Okay.
Yes, yes.
Noma sana. Sawa sawa. Big 3 ya wasanii wa kali Bongo, ama mimi nakupa Big 5 mwanangu. Ni mjadala ambao umezunguka kote na wasanii wengi wanatoa maoni yao. Bwana Bushman, wewe kwa namna ambavyo unawafuatilia wasanii, unaiona industry, nani anapaswa kuanza kuwa namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5? Sisi ni watu wa hip hop, tuko real. Let's go now.
Da, kiukweli hilo swali labda sijui kuna namna uliweki. Unajua kuna watu wanaofanya vizuri muda tuliopo na kuna watu bora wa muda wote. Sasa sijajua.
Sasa wewe unaweza ukawagawanya, umenielewa sijui?
Naam.
Unaweza ukaweka kuna watu bwana hawa ni greatest of all time, alafu kuna hawa sasa ndo wanaingia kwenye hilo kundi. Lakini mimi nimeuliza general.
Mimi naweza nikawataja bila kuwapanga, sijui kama inawezekana.
Like okay, sawa.
Watu ambao wanaona ni bora wa muda wote au wapo wengi kidogo, akiwepo Alikiba, Diamond, ni wasanii ambao toka wametoka mpaka leo naona wapo tu. Kuna wasanii wakali wengi lakini hawajawa na ule muda mrefu kama waliokuwa nao watu wawili. Yeah. Ila wasanii ambao wanafanya vizuri sasa hivi au toka walivyotoka nao ingawa sio muda mrefu, mtu kama Marioo, Mbosso, Jaymelody, yani huwezi kuacha kuwataja. Yani, ila Mbosso na Marioo ni hatari kabisa.
Mbosso na Marioo.
Ni hatari kabisa.
Naona wanafanya vizuri sana.
Yes.
Kuna siku moja mimi mtu aliniuliza akasema, kwa nini Rayvanny anasaulika sana kwenye hizi namba matukio?
Naam.
I don't know kama ni kusaulika, kwa sababu mimi siamini kama hana uwezo.
Hapo nilikuwa sijamaliza kuwataja watu.
Ulikuwa bado hujamaliza?
Sijamaliza kuwataja watu wangu.
Okay.
Hasa kwa wanaofanya vizuri zaidi.
Basi mimi ulivyoweka kituo nikajua tumemaliza.
Nimemtaja Jaymelody, Marioo, Mbosso, kuna Harmonize, kuna Rayvanny, huwezi kuwaacha. Yes.
Okay. Sawa sawa. Bana mshua.
Jaka pia yuko hapa, wamekuja kutambulisha ngoma zao mpya na tuko live sasa hivi kupitia YouTube channel yetu la Bongo TZ FM. Tucheki pale Instagram, Facebook pamoja na Twitter. BARKELIAM, umeshafanya kazi nyingi ambazo zinafanya vizuri.
Naam.
Tulikuwa na discuss ngoma ya mama, una ngoma nyingine inaitwa Dingi na kazi nyingine. Leo tena umekuja kutambulisha wimbo mwingine.
Naam.
Natamani kufahamu mipango ya kutengeneza EP ama album kutoka kwako imekaaje?
Kwanza mwaka huu si tuliplani kuja na EP, lakini kwa sababu ya mwaka kuwa busy sana tumeona anyway tuachie ngoma moja moja ili iwe rahisi kupush. Ya mwakani nadhani kati ya album au EP kimoja wapo hapo hakiwezi kuachwa. Lazima itatoka EP au album.
Oh yeah.
Yes.
Na unatarajia maybe kwenye hiyo EP ama album collab ipi kubwa ambayo itakuwa ndani ya hiyo album ambayo wewe unaitengeneza?
Mimi naamini kutakuwa kuna collab kubwa, lakini ni mapema sana kuzitaja. Ila mtegemee kitu kama hicho. Yes.
Kabla tuja move kwa mwanetu hapa.
Sawa sawa.
Naam.
Bwana Kweka, au wewe leo hutaki kusema kitu bwana?
Twende.
Upo na BARKELIAM, ni mtu ambaye unamsimamia kwenye kazi zake.
Yeah.
Ehe. Jamani mkali sana. Anaandika naimba sana. Uwekezaji wake hata kwenye muziki unaona kabisa ni package iliyokamilika.
Sure.
Unajua industry inataka nini na vitu vingi sana ndani yake.
Yeah.
Lakini sioni hizo jitihada za kuonesha kwamba za bwana BARKELIAM kuweka hiyo effort ili atembee, kama ambavyo tunaona rappers wengine wanafanya vitu vya kila siku na wana rotate kwenye social media huko, na ndivyo ambavyo muziki pia unaendelea kusikilizika, watu wanaendelea kuwapa sikio. Why not?
Ah, okay. Swali lako nikikaa vibaya hapa nampoteza msanii.
Yeah.
Eh?
Sasa
Sawa. Kiukweli industry ina mambo mengi na ipo busy kweli kweli. Kikaa vibaya, kishangaa shangaa mambo yanakuacha. Na kwa msanii wangu kweli kiukweli tupo nyuma. Siwezi nikasema kwamba tupo kwenye standard ambayo ni nzuri au mbaya, lakini tupo nyuma kwa kiasi. Na hii yote inatokana na Still bado tunaendelea kujifunza vitu vingi. Sisi ni wapya kwenye game, lazima tukubali hivyo kwamba hatuwezi tukaingia kwenye mikono ya watu au kwenye mifumo ya watu pasipo kuuelewa mchezo. Lazima tuchukue muda kidogo kuelewa ili game na baada ya hapo nadhani sasa tunaweza tukaanza kashikashi, kwa sababu msanii ametangulia kusema hapa, sio kila stunt ambayo tunaweza tukaintroduce ili mradi tucompete na hao ambao wapo kwenye game. Mwisho wa siku tunaweza tukampoteza au tukatengeneza scenario mbaya ambayo kwake kibiashara na kimaisha ya kawaida ikaja ikamletea athari baadaye, leo, kesho na kesho kutwa. Yeah.
Do you think sasa hivi natamani kujua ili kuna mjadala kidogo, watu wanasema sasa hivi issue za video kwa kiasi kikubwa sio muhimu sana kwa msanii kwa sababu pesa nyingi zinapatikana kwenye streaming platforms kama vile Spotify, Audiomack na maeneo mengine.
Audio.
Kuna ukweli kiasi gani hiyo, Mzee Kweka?
Okay.
Hebu tuambie hapa. Na tunaona sasa hivi kuna wimbi kubwa sana la wasanii wengi kufanya visualizer, lyrics video, akishachapa hiyo kamaliza, hakuna tena kitu ambacho kitakuja kufanyika baadaye. So kuna kuwa na low budget ya kutengeneza video.
Sawa. Hapo nitaongea kwa kutumia lugha tatu, kama manager, kama upande wa digital na kwa upande wa shabiki. Hao wanaosema mara nyingi ni watu ambao wapo nje ya mfumo, lakini ukiniambia mimi sio muhimu kutengeneza video nzuri, ni unajidanganya mwenyewe, kwa sababu tukirudi kwenye upande wa hizi streaming platforms zina vigezo. Ili mradi CPM zako zije kuwa kubwa, lazima uanze utengeneze kitu ambacho kina standard na quality kubwa, ili mradi upokee matangazo makubwa. Mfano mzuri ni Diamond. Huwa anatoa hizi lyrics video na visual, lakini huwa anazingatia kwenye video. Si ndio? Angekuwa yeye, kwa sababu yeye ndo mkubwa hapa kwa upande wa Tanzania, hata kwa Afrika pia, basi angekuwa anaishia kwenye lyrics kama hazina umuhimu. So lyrics zina umuhimu na mara nyingi zinatolewa tu kwa sababu ya uchumi, tusije tukadanganyana hapa. Ila swala la kutoa mchuzi unakuwa mdogo, ila swala la kutoa video official video ambayo ni inakizi viwango inaongeza vitu vingi sana kwenye masuala la soko, kwenye upande wa value ya msanii na kwa upande pia wa income ambazo zinakuwa generated kutoka kwenye hizo streaming platform.
Mchuzi unakuwa mdogo wa wasanii.
Lakini tukirudi kwenye upande wa pili wa kutoa visualizer, kwa sasa hivi ndio imeonekana hivyo kwamba visualizer ni vitu ambavyo vimekuwa vyepesi na ndo vingine kuna baadhi ya wasanii wanatoa hizo visualizer zinaenda sana, zinafanya wao washindwe sasa kuwekeza kwenye visual official, wakiwa video official wakiwa wanaona kwamba hazina umuhimu, si ndio? Sasa hiyo point inakuja hivi, wao watahisi no, ngoja nitolee mfano. Unaweza ukawa unapokea milioni 2 ikiwa unaona ni nyingi, lakini kumbe unapaswa kupokea milioni 6. Ndio hicho kinachotokea kwenye visual. Wengi wanadhani kwamba wanafanya zinaenda, kumbe walitakiwa wafanye ziende zaidi. Sio swala tu la kwenda, ziende zaidi.
Zaidi.
So hiyo ndiyo tofauti ya hivyo vitu. Kwa hiyo visual sio rasmi kusema kwamba haupaswi kufanya official video. Usipofanya official video ni wewe unajidanganya na unashusha thamani yako, na kwa upande wa marketing pia unapoteza mapato.
Muda.
Lakini ni kweli streaming platform, streaming zile platform za kustream ngoma audio zina mkwanja zaidi ya hizi YouTube channel.
Yeah. No, kila kimoja, kila sehemu ina vigezo vyake. YouTube ina vigezo vyake na ambapo pia ina sasa YouTube ndio narudi hapo kwamba inahitaji vitu vingi, ina vigezo vingi. Ili mradi ulipwe CPM zako ziwe kubwa, lazima pia video yako hiyo imecontain quality kubwa na a lot of content ambazo zitaleta interest kwa makampuni kuwa feeded pale au kuwa placed. Unakuta labda video ina matangazo matatu, manne mpaka matano. Obviously lazima CPM zako au royalty utaipokea juu. Lakini ukiwa na simple content, I mean visual ambayo
Kwa hata wale ambao wanataka kutangaza na wewe kupitia YouTube channel wakiangalia video lenyewe low quality, hata aweke nani, hata kwanza kuna mtu atavutiwa kuangalia hiyo, maanake
yeah,
Hakuna.
you feel
sasa ndo nimekuelewa eh.
Yeah.
yeah, so kama itakuwa nyepesi inakuwa ni ngumu pia kwa YouTube, kwa sababu YouTube wapo connected na Google, na Google ndo wanaofanya matangazo kupitia AdSense. So
Kwa hiyo pesa kubwa ambayo msanii anaipata kupitia YouTube ni kutokana na yale matangazo ya makampuni ambayo yako pale.
yeah, matangazo achana na hizi, kwa sababu YouTube wanalipa kwa mara tatu.
Wanaweza kukulipa kwa kupitia CPM, wanaweza kukulipa kwa kutumia YouTube Music, I mean ile inayotoka kwenye digital na hizi views. Sasa kwenye kucount views lazima ziwe zinapandishwa kwa CPM. CPM ni thamani ya numbers kila wanapofika 1000. Sasa hao 1000 ni kulingana na matangazo yaliyopo kwenye
Ndani
Tunashukuru
content yako.
yake.
Yeah.
sana meneja. Hiyo ilikuwa topic.